Karibu sana mwana Udambwi ndani ya Udambwi Media, media nzuri inayokupatia stori na habari za uhakika. Hivi ndivyo ilivyo tofauti kati ya mwanamke na mwanamume katika hisia za kimapenzi. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, inasadikika hakuna kitu ambacho kina nguvu kabisa katika ulimwengu huu kama mapenzi. Hata hivyo, kutokana na nguvu hiyo ya mahusiano, watu wengi hufikiri kuwa wanaume ndio ambao wanaathiriwa zaidi kwa kiwango kikubwa na nguvu hii ya mapenzi. Watafiti wa masuala ya kimahusiano wanazidi kusema ya kwamba kila baada ya dakika 5 mwanamume hufikiria zaidi suala la mapenzi. Hii ni kutokana na wanaume wengi hupenda zaidi jinsia ya kike kwa kuona kwa macho tu. Ndiyo maana ukichunguza kwa makini, wanaume wengi huwa wanakuwa wanazingatia zaidi katika kutazama jinsia hii ya kike mahali popote walipo. Na mara nyingi unaweza ukajiuliza au ukaona kikundi cha wanaume wengi wamekaa wakipiga story, lakini akapita mtoto mzuri mbele ya macho yao, ghafla story zinasimama kwa muda. Bila shaka umewahi kuona kitu kama hiki. Utasikia wakisema kwa minong'ono, angalia kifaa hicho. Wapo wengine utawasikia wakisema mcheki, chura huyo. Hii ina maana ya kwamba macho ya wanaume ndio chanzo kikubwa cha kuingia katika mahusiano kabla ya kujua tabia alionayo mwanadada huyo au mtu wa jinsia ya kike. Lakini ukweli ni kwamba wanaume wengi huingia katika matamanio ya kimahusiano kwa kuona kwa macho zaidi, tofauti na wanawake. Hata hivyo, mahusiano ya kimapenzi alionayo mwanaume ni matokeo ya macho yake. Kwa maneno mengi tunaweza kusema matamanio ya hisia za mwanaume yapo kwenye macho. Lakini ukienda kwa upande wa pili wa shilingi, mwanamke huwa yuko tofauti sana akilinganisha na mwanaume katika suala zima la mahusiano. Hisia za mwanamke huwa zipo zaidi katika maneno na mguso kutoka kwa mwanamume. Hisia za mwanamke huwa hazipo katika kuona kwa kiwango kikubwa kulinganisha na mwanaume. Mwanamke huamini sana katika maneno ambayo ataambiwa na mwanamume. Kwa mfano, mwanamke akiambiwa anapendwa, anapendeza zaidi ya kitu chochote katika dunia hii, mwanamke huamini hivyo hivyo maneno ya mwanamume. Yaani, nafasi kubwa katika kuziteka hisia za mwanamke ni maneno matamu kutoka kwa mwanamume. Lakini pia katika hiyo haitoshi, mwanamke hupata hisia zaidi pale anapoguswa na mwanamume. Hivyo ndivyo maana kama utakutana na msichana kwa mara ya kwanza anataka usimguse katika mwili wake. Hii ina maana mguso wa mwanamume una nguvu sana katika kuamsha hisia za kimwili za mwanamke. Hivyo kama ndo hivyo basi, hii ni tofauti kubwa iliyopo kati ya mwanamke na mwanamume katika kuamsha hisia za kimapenzi, na kitu kikubwa ambacho huongoza hamasa na kudumu katika mahusiano ya kimapenzi huwa ni mawasiliano. Mawasiliano ndio chachu kubwa katika mahusiano yenu. Hivyo bila kupoteza wakati, kila muda inatakiwa umjulie hali mpenzio na kudumisha mahusiano. Lazima mawasiliano yawe bora katika nyanja zote kwa mwenzio au umpendaye. Bana, hii ni Udambwi Media. Usisahau kulike, kucomment.